Mwenyezi Mungu hamtizami kwa jicho la rehma mwanamke ambaye hana shukurani kwa mumewe. Kwani unafikiria mwanamume kapewa cheo kwa sababu tu kwamba ana ndevu au ana masharubu au kwa sababu ni mwanamume? Kuna majukumu huyu katwikwa. Allah siseme tu bure bure, arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Hawa wana majukumu makubwa tumewapa. Kwa hiyo tumewafanya ndo wasimamizi wenu, ndo viongozi wenu, kwa sababu kila mnachokiona katika hii dunia kizito tumewatwika wao. Zile adawati za kukuandalia wewe pale nyumbani kwamba unaishi vizuri ni jukumu lake. Ile nyumba ambayo unaiona nzuri ni jukumu lake. Kile chakula kitamu ni jukumu lake. Zile nguo unazovaa ni jukumu lake, na mengineyo. Na si wewe tu, na watoto watakaozaliwa. Hauna shukrani? Hauna shukrani?
Kumbukeni Allah atakapomuuliza Isa mwana wa Maryam, atakapomwambia ewe Isa, hivi weye ndiye uliowaambia watu wakufanye wewe na mama yako waungu wawili kinyume cha Allah? Swali hilo zito kabisa. Swali limempiga Isa katikati ya utosi wake. Lakini Isa ni nabii mtukufu, lakini Isa ni mtume mtakatifu, lakini Isa ni kiumbe wa Allah, mja aliyekuwa akimpokesha Allah hakuridhia na haiko radhi haya yote wanaofanyiwa na wapuuzi waliopo hapa duniani. Isa tajibu waziwazi kabisa kwa kinywa kipana, atasema qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, umetakasika we Mola wangu, sipaswi mimi kuambia isipokuwa yale ambayo ni ya haki tu. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa niliwaamrisha waniabudie, mimi ndio Mwokozi, mimi ndio Mungu mkuu, mama yangu ndio mama wa Mungu, sisi mimi ndio kila kitu, nguvu zangu zinapita nguvu zote, jina langu linapita majina yote. Sikusema na ningelisema, wewe ulishalijua siku nyingi ya Rabb. Ta'lamu ma fi nafsi, kwani wewe unajua sana yaliyomo ndani ya nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsika, mie sijui yaliyomo ndani ya nafsi yako ya Rabb, wewe unajua kila kitu. Innaka anta allamul ghuyub, wewe ndio bingwa na mjuzi wa ghaibu. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, sikuambia isipokuwa yale ulioniamrisha. Ni yapi? Ani'budu llaha rabbi wa rabbakum, niliwaambia muabudini Mola wenu na Mola wangu mie, sote tumwabudie Allah. Lakini wao walikukataa kunifanya mie ndio Mungu wakati mimi ni kiumbe wako. Kisha Isa akasema wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na wakati nilipokuwa nao nilikuwa ni mwenye kuwashuhudia kipindi nilipokuwa hai duniani. Akhbari hizi ni akhera. Falamma tawaffaitani, uliponifisha dunia ikaisha, kunta anta raqiba alaihim, wewe sasa ndio ulibaki kuwa mlinzi wao, na yote yaliyotokea yametokea baada ya mimi kuondoka, siyajui, sikuyaridhia, siwezi kuyaridhia ya Rabbi, wa anta ala kulli shay'in shahid. Ndugu zangu Waislam, katika Suratu Nahli 36 aya nambari, Allah anasema mitume wote amewatuma kuja kuwaagiza watu, kuamrisha watu, kuwakumbusha watu wasimwabudie isipokuwa Allah jalla fi ula. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakika kila umma tuliwatumia, tuliwaagizia mjumbe, mtume. Lengo ni nini? Ani'budu llaha, wamwabudu Allah, wajtanibu taghut, najiepusheni na taghut. Taghut, wanawachuoni wa tauhid wako waliosema ni shaitan, iblisi mwenyewe. Wako waliosema ni kullu ma yu'badu min duni llah wa huwa radhin bidhalik, ni kila kinachoabudiwa kinyume cha Allah hali ya kuwa yeye ameridhia. Tazama, kipengele cha yeye kuridhia lazima iwepo, kwa sababu taarifu ya taghut ingelikuwa ni kila kilichoabudiwa kinyume cha Allah, manake hata manabii Waliyadhu billah, wangeingia kwenye jina hilo ambapo haiwezekani manabii kuwa kitu kama hicho. Sharti aabudiwe naye aridhie. Firaun ni taghut, aliabudiwa akatangaza uongo na akaridhia. Isa, hasha lillah, nabii aliyetakasika katika manabii watano wakubwa kabisa wakongwe, min ulil azmi alkhamsa, hawezi kuwa taghut, hakuridhia ibada zile. Wala Muhammad sallallahu alayhi wasallam haridhii baadhi za sifa anazopewa ambazo si zake, ni za Mola wake. Ndugu yangu Muislam, Nabii Ibrahim alayhi salam anawakumbusha watu wake nani anastahili kuabudiwa. 16 17 Suratu Al-Ankabut aya nambari 16 hadi 17. Wa Ibrahima idh qala liqaumihi i'budu Allaha wattaquhu dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun innama ta'buduna min duni Allahi awthanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min duni Allahi la yamlikuna lakum rizqa fabtaghu 'inda Allahi ar-rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Kumbukeni Ibrahim alipowaambia watu wake, mwabudini Allah peke yake na mcheni Allah peke yake, kufanya hivyo ni kheri kwenu lau mngelijua. Akawaambia, haya mnayoyaabudia, miti, masanamu, jua na mwezi na viumbe vingine, hivi vyote ni masanamu tu mnavyoviabudia, waungu wasio haki kabisa, wa uongo kabisa. Hakika yale mnayoyaabudia kinyume cha Allah hayamiliki kwenu riziki. Tafuteni riziki kwa Allah, mwabudini Allah, mshukuruni Allah, na kumbukeni mtarejeshwa kwake Allah jalla fi ula. Katika Sura An-Nahl aya 73 anasema tena Allah, wayabuduna min dunillah, na cha ajabu na cha kusikitisha, wanadamu na majini wanaabudia kinyume cha Allah ma la yamliku lahum rizqan min as-samawati wal ardi shay'a, wanaabudia vile ambavyo havimiliki kwao riziki ardhini wala mbinguni. Wala yastati'un, wala hawana uwezo wa kuwapa chochote.